Nawawi Online TV, Qur'ani na Sunna ndiyo misingi yetu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo tunaangalia tabia 10 za wanawake wa motoni insha Allah taala, lakini tutakuwa tunaangalia tabia tatu tatu katika kila sehemu. Sehemu hii ya kwanza tutaangalia tabia tatu za wanawake wa motoni. Tani tabia hizi mwanamke akiwa nazo automatically ameshajiwekea tayari mwenyewe njia ya kwenda katika moto wa Jahannam. Sawa ndugu zangu, na hii mada leo nimependekeza leo kuileta kwa sababu ya ile hadithi ya Mtume ambayo alikuwa akiongea na wanawake. Akasema kwamba enyi kongamano la wanawake, toeni sana sadaka. Sawa, kwani hakika yangu mimi nimekuoneni nyinyi katika moto wa Jahannam ndio wengi zaidi. Yani wanawake Mtume aliwaona ndio wengi zaidi katika moto wa Jahannam. Sasa kwa nini tuchukulie jambo hili ni simple simple? Lazima tuokoe dada zetu, lazima tuokoe mama zetu, lazima tuokoe wake zetu kutokana na moto wa Jahannam. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Sawa, Allah mwenyewe ameshasema kwamba enyi mlioamini, okoeni nafsi zenu pamoja na za watu wenu kutokana na moto wa Jahannam. Sasa kwa nini tuziokoe tu sisi tu nafsi zetu? Lazima tuangalie wanawake wetu, wake zetu, dada zetu, mama zetu. Tabia tatu insha Allah taala tuanze nazo hizi kwa siku ya leo. Tabia ya kwanza kabisa ya mwanamke wa motoni ni hii, al-mughtalia. Nini maana ya al-mughtalia? Al-mughtalia ni tabia ya mwanamke ambaye anapenda kuomba talaka. Yani kosa kidogo tu akikosana na mume wake, hata kama sio la kisheria, naomba talaka, nirudishe kwetu, nataka kurudi kwetu, nataka kufanya hivi. Yani kosa kidogo tu tuachane, kosa kidogo tu naomba talaka, kosa kidogo tu, yani kosa ambalo halina hata msingi la kibinadamu tu, mtu anaweza kuteleza, yani ni dakika hiyo hiyo, naomba talaka, naomba tuachane, nirudishe kwetu. Hiyo ni tabia ya mwanamke wa motoni. Na sasa hivi katika karne yetu wengi wana hii tabia ya kuomba sana talaka, tena katika vitu ambavyo sio vya msingi, ni vitu vya kuvuta subra na kuongea na mtu na akabadilika. Mwanamke wa pili ama tabia ya pili ya mwanamke wa motoni ni almutabahia. Nini maana ya almutabahia? Almutabahia ni mwanamke ambaye anapenda kujisifu na kujifaharisha kutokana na mavazi na makazi. Yani naweza kusema kwa lugha nyepesi, anapenda kujiona high class. Yani yeye anapenda kujiona high class, na hii inapelekea mpaka sasa wale ambao wameolewa kufanya waume zao watumie gharama kubwa. Yani ikitokea sehemu fulani kuna shughuli, kuna vazi fulani, lazima apate. Mwanaume atajua mwenyewe, akaibe, akaue, imradi apate hiyo vazi aende kwenye shughuli. Wanasema vijola, ili mradi. Tena unakuta mavazi mengine hata sio ya kisheria anayostahiki mwanamke kuvaa. Ukisimamisha wanawake wa 100 au hata 20 tukawaambia katika 20 hebu nitajieni mavazi ambayo mnastahili kuvaa kisheria, hawajui. Sasa almutabahia ni mwanamke ambaye anapenda kujiona yeye ni high class, yeye ni mavazi yani hataki kupitwa na fashion yani. Hata kama wakati huu mume wake hana uwezo na hicho kitu, ni lazima ampe. Atajua mwenyewe, ataiga, atajua mwenyewe. Mwanamke wa mwisho kwa siku ya leo tunayemzungumzia ni al-anana. Al-anana, nini maana ya al-anana? Wama adraka mal anana? Al-anana ni mwanamke mvivu. Al-anana ni mwanamke asiyependa kujishughulisha. Pale mume wangu, nilipie kifurushi niangalie season, nilipie kifurushi nitizame Wahindi. Lakini wengine hata kupika kuna washinda. Ndoa zinawashinda wanawake wengi kwa sababu ya uvivu. Mwanamke anashindwa kutimiza majukumu yake katika ndoa. Mwisho wa siku ndo wale anakuja mfanyakazi, msichana wa kazi, anamfulia mwanaume, anampikia mwanaume, anamfulia mpaka nguo zake nyingine hata hazifai kufuliwa, anamtandikia kitanda, anamwekea maji ya kuoga. Kilichobaki ni nini? Kilichobaki ni nini hapo? Alafu wakija kuibiwa waume wanasema tumerogwa. Wanaanza kukimbizana na waganga wa TikTok, wanaanza kukimbizana na waganga wa YouTube, nisaidie, nitie limbwata, nifanyaje? Nini? Wewe mwenyewe umefeli kwa sababu ya uvivu. Kwa hiyo al-anana ni tabia mwanamke mvivu. Mara leo naumwa kichwa, mume wangu siwezi kushiriki tendo leo. Leo naumwa tumbo, siwezi kushiriki. Lakini kwenye season atakaa masaa 6, masaa 7 yupo anaangalia season tu, anacheka na season mpaka ibada inampita.
Kwa hiyo tabia hizi tatu tumeanza nazo leo, insha Allahu taala tuzitizame na tuhakikishe ya kwamba wanawake zetu, dada zetu, mama zetu hawawi na hizi tabia. Insha Allahu taala tutakuja kuangalia tabia nyingine katika sehemu ya pili mpaka zitimie tabia 10, na tuhakikishe tunayoyasikiliza tuyafanyie kazi insha Allahu taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.